A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wasafa Nuhan biannahu kana abdan shakura wa wasafa Ayyuba biannahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها السادة المستمعون. أسأل الله أن يجمعنا في جنات فردوس ورياض الله. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kazi za mikono yetu na katika kazi zile zitakazowanufaisha umma wa Kiislamu, ajalie ni miongoni mwa mizani zetu za kheri kesho kiyama, ili tukapate kuingizwa katika pepo ya jannata firdaus al-ula min Allah yawm al-qiyama. Utukufu Islam, nahnu fi ayyam al-mubaraka, ayyam al-ashra dhil-hijja. Tupo katika masiku yenye baraka, masiku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasomewa katika Qur'ani na Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal fajr wa layalil ashr. Layalul ashr, baadhi ulama wanasema, baadhi ya maulama kwamba haya layalul ashr tilka asharatun fi Dhulhijja, ni masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika hadithi ya kijana anayeitwa Abdullah ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min amal ma min al-ayyam al-amal as-salih, hakuna katika masiku yote ambayo yapo kwa wanadamu al-amal as-salih, matendo mema, ahabba ila Allah, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-amalu bihi au al-amalu fihinna, matendo yanayopendeza ndani yake, fi hadhihi al-ayyam, kama masiku haya, wa hiya, na masiku hayo ashru Dhulhijja, ni masiku 10 ya Dhulhijja. Waliokuwepo wakauliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah? Faqala wala aljihadu fi sabilillah illa kharaja rajulan binafsihi wa malihi thumma lam yarji'u min dhalika bishay'in. Hata jihadi katika njia ya Allah, lakini kila litakalofanywa jema katika masiku 10 haya yaliyokuwepo ya khairat, basi ahabba ila Allah, yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko ni kitu chengine. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kuyafanya matendo mema katika masiku tuliyokuwepo nayo ya Dhulhijja. Njoo pamoja nami katika habari fupi kabisa, habari ya kihistoria na habari ambayo ilikuwa ni hariqa alada, ni habari ya kimitume, habari iliyobadilisha nyoyo za watu na habari ambayo imekuwa introduced katika society ya Kiislamu tokea kwa Muhammad ibn Abdullah rasulul ummi al-bashari mpaka katika umma wetu wa mwisho. Habari hiyo ni habari ya Sayyiduna Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Tutataja baadhi ya makani almuhimma na tutataja zile nukta muhimmata alaihi, nukta za muhimu kwake yeye, ili tukapate durus ambayo imepatikana ndani yake Ibrahim, na kwa nini tunakuwepo au tupo katika mwezi wa Dhulhijja. Lamma ghadhiba Ibrahim au lamma ghadhiba qauma Ibrahim, Waghadhiba Abu Ibrahim, waghadhiba maliku Ibrahim. Sasa kipindi alichokasirika watu wa Nabiyullah Ibrahim, watu wa Nabiyullah Ibrahim ni watu wa kijiji chake alichokuwa akiishi Sayyiduna Ibrahim. Watu walikuwa ni wakaidi, watu wa Sabaa walikuwa ni watu wakorofi, sudul wujuh, nyuso zilizokuwa zimebadilika, kusata alqulub, nyuso zao zilikuwa ngumu kweli kweli, jusata alaqbad, na nyoyo zao zote hazina maelekeo mazuri katika maisha. Kanu yaabuduna alasnam, watu wa Nabiyullah Ibrahim walikuwa wakiabudia masanamu, wayasjudunahu, wakiyasujudia masanamu hayo, wayasaluna, halafu wakiyaomba masanamu hayo, biduni faida, wala hawapati faida yoyote kutoka katika masanamu yale. Sasa Ibrahimu alayhi salatu wassalam siku hiyo akaazimia katika nafsi yake kwamba siku hii ya leo nitakwenda kuwavunja masanamu. Faazima Ibrahima ala qalbihi bikasrati jamii lasnama, Ibrahimu akaazimia katika nafsi yake kwamba leo ninakwenda kuyavunja masanamu yote yapatikanayo katika hii sehemu ya hapa watu wanapofanya ibada zao. Watu wapo katika Eid, wanashirikia Idi zao, na kila kaumu ilikuwa ina Idi yake. Ibrahimu akaingia ndani ya jumba la masanamu, fakasaratil asnama kullaha, masanamu yote akayavunja, illa kabiran lahum, isipokuwa sanamu kubwa hakulivunja. Akachukua shoka lililokuwa nalo akalieka shoka lile katika bega la yule sanamu mkubwa. Ibrahim akaondoka. Sasa falamma ada alqaumu fuidahum wayuriduna an yabuda asnamahum, sasa watu walivyorudi kutoka katika idi zao na wakaingia katika majengo lao kwa ajili ya kutaka kuabudia miungu yao, wakakuta anna alasnama qad kusirat, masanamu yote yameshavunjwa. Wakawa wanaulizana katika akili zao, man faala hadha bialihatina, kayafanya nani haya kwa miungu yetu? Nani kayafanya haya kwa miungu yetu? Kuna bwana mmoja akasema, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kuna kijana namsikia sikia sana akiyataja kwa ubaya masanamu haya yetu, huenda ikawa ndio yeye aliyevunja haya masanamu. Akatafuta popote. Sasa wakaanza kibarua chengine cha kumtafuta Ibrahimu mpaka wakampata, wakamleta ndani Ibrahim, wakamwambia qalu a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhu in kanu yantiqun. Ibrahim, anta fa'alta hadha bialihatina, wewe ndio uliyafanya haya kwa miungu yetu. Ibrahim, hasha lillah. Fakadhiba Ibrahim, Ibrahim akasema uongo, lakini pale ni kutaka kutoa tadhkira, ukumbusho kwamba mnayoyafanya sio halali na sio mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasha lillah, si mimi. Bal fa'alahu kabiruhum hadha, aliyafanya mkubwa wao huyo. Fasaluhu, muulizeni, in kanu yantiqun, ikiwa takwambieni yale ambayo mnayajua ambayo ameyafanya. Kama anazungumza basi muulizeni. Wa kana an-nasu ya'rifuna anna al-asnam al-hajar, watu walikuwa wanajua hasa haya masanamu ni mawe. La yastati'una biyataharrak wala yastati'una biyantiq, hawawezi kutembea wala hawawezi kuzungumza. Fakaifa, vipi atatokezea hayo Ibrahim? Sasa Ibrahim akamwambia, mmeshajua sasa kwamba na masanamu haya makubwa au yote haya ni masanamu, hayawezi kufanya lolote. Lima ta'buduna ma la yanfa'ukum wala yadhurrukum, vipi mnaabudia kitu kisichowakupeni manufaa wala kukudhuruni? Watu wakaingiza katika akili zao, maiqabu Ibrahim, ma adhabu Ibrahim, adhabu yake ni nini Ibrahim huyu? Huyu si mtu wa kuachiwa hata dakika moja, tumpe uhuru.
Yafanya aliyoyafanya Ibrahim. Ma iqabu Ibrahim, nini adhabu yake? Kauli ikatoka, harriquhu wansuru alihatakum. Kubwa zaidi, ili muweze kunusuru haya miungu yenu, mchomeni moto. Harriquhu, mchomeni moto, wansuru, alafu muinusuru alihatakum, miungu yenu. Hiyo ndio rai ikatoka pale, na wote waliokuwepo pale wakakubaliana na rai ile. Katika rai gani? An yuharrika Ibrahima binarin, wamwangamize Ibrahim kwa moto. Wakamchukua Ibrahim watu baada ya kukusanya kuni zao takriban miezi mitatu. Alimgonjwa aliazimia kuweka kuni, wa mbali wa karibu, mkubwa mdogo, mwanamke mwanamme, wote walikwenda wakakusanya kuni nyingi kweli kweli katika kijiji kile. Alafu wakamchukua Ibrahim wakamrusha katika moto wa Jahannam, katika moto waliokuwa wameuwasha. Mara Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru mja wake, fanasara Allahu Ibrahima khalila, akamnusuru Allah mtume wake kipenzi chake Ibrahimu al-Khalil. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya nar anta la taqdaru ala shay'an illa bima au illa biamrina, moto huwezi kukadiria jambo lolote isipokuwa kwa amri zetu. Kuni bardan wa salaman, kun bardan, kuwa baridi na salama, ala Ibrahim, kwa Ibrahim. La tahrikuhu, usimchome Ibrahim. Huwa khalili, ni kipenzi changu, wa nabii, na ni mtume wangu. La tahrikuhu, usimchome. Fakanat an-naru la yastati'a bitahar, hauwezi moto kumchoma wala kumpa joto kali Sayyidina Ibrahim. Wa kana lahu bardan wa salaman alayhi, ukawa kwake ni baridi na salama kwake Ibrahim. Huyo ndo Ibrahimu al-Khalil. Wa kanat lahu dhiyaan wa nura, moto ule ukawa ni mwangaza na ni nuru kwake yeye. Wannasu yandhuruna ala ma yaf'al Ibrahim, na watu walikuwa wakimwona anachokifanya Ibrahim. Kana Ibrahimu yadhhak, Ibrahimu alikuwa akicheka. Wa huwa yusabbihu lillah, huku akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo makasiriko ya watu walipoyapata kwa Sayyidina Ibrahim. Wa kana Ibrahimu yaghdhibu abuhu, Ibrahimu alimkasirisha baba yake. Ya abati lima ta'budu ma la yasma wala yabsir, vipi baba utaabudia kitu kisichosikia wala yubsir wala kuona. Ya abati la ta'budi shaitan, usiabudie shaitan. Ya abati ibudi rahman, baba muabudi Allah, usiabudie hivi vitu visivyokuwa na maana. Faghadhiba abuhu, baba yake akasirika, akamwambia ya Ibrahim, idhhab utrukni min huna, niache mwenyewe hapa. Idhhab, ondoka Ibrahim, wala taqul shay'an, wala usisemi kitu chengine chochote juu ya kwamba mimi nauza masanamu au ninayabudia au ninayajenga, na kuomba usifanye kitu chengine chochote Ibrahim, nitakukasirikia na nitakukorofisha Ibrahim. Kana Ibrahiman halima, Ibrahimu alikuwa ni mpole. Salamun alaik, amani iwe juu yako baba yangu, amani iwe juu yako. Tena Ibrahimu akawaambia, waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, tena mimi ninaondoka katika hii ardhi na kwenda katika ardhi nyingine baba yangu, huko nitakuwa napata uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ataniongoza na ninapokwenda. Wa kana Ibrahimu yaghdhibu almalik, Ibrahimu pia yeye alimkasirisha mfalme. Kulikuwa kuna mfalme mmoja akiitwa Namrudi, kana yaabudu shaitan, huyu alikuwa akiabudia mashaitan. Wa kana nnasu yaabudunahu, watu pia walikuwa wakimwabudia huyu bwana aliyekuwa akijiita Namrud. Alifikia hadi akajiita yeye ni ilahun wahid, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye Namrud. Namrud akaja akapata kusikia habari za huyu kijana anayeitwa Ibrahim, anatangaza kwamba kuna Mungu mwingine asiyekuwa yeye Ibrahim, asiyekuwa yeye Namrud. Fadaahu, Ibrahimu akamwita. Ibrahimu alipopata wito ule kutoka kwa Namrud, Namrud akamuuliza, huyo mola wako anafanya nini? Madha sana'ata rabbuk, anachokifanya nini mola wako?
Qala rabbi yuhyi wa yumit, Mola wangu mimi anahuisha na anafisha. Qala ana uhyi wa umit, mimi pia ninaweza kuhuisha na ninaweza nikafisha. Undhuri, angalia, qataltu rajulan, namuua mtu, wa ahyaitu rajulan, na ninamwacha mtu hai. Angalia ninavyofanya, ana uhyi wa umit wa ana astati', na mimi pia ninaweza, ninahuisha na ninafisha. Yule mfalme baada ya kuzungumza maneno yale akasema Ibrahim, idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala rabbi qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Qala Ibrahim, sasa Ibrahimu akamwambia, Mola wangu mimi yati bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Sasa Mola wangu mimi na uwezo wa kulichukua jua akalitoa kutoka katika upande wa mashariki kulipeleka zake magharibi. Sasa wewe litoe magharibi kulipeleka zake mashriq. Fabuhita alladhi kafar, akapata butwaa yule mfalme yule Namrudi kwa kukufuru kwake. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu watu kama hawa hawaongozi hata siku moja watu waliodhulumu nafsi zao. Anna rabbi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim anna rabbi yati bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib fabuhita alladhi kafar, fabuhita alladhi kafar. Mola wangu ana uwezo kulitoa jua huku akalipeleka huku, wewe litoe mashariki, wewe litoe magharibi kulipeleka magharib. Akastaajabu kitendo kile Ibrahim yule Namrud. Sasa Malik akakasirishwa na Ibrahim. Ibrahim sasa, faarada Ibrahimu an yusafiru ila biladin akhara ya'budu Allaha fiha wa yad'u an-nasu man kana fiha ila ibadati llahi wahda. Ibrahimu akatoka akenda mpaka kwa watu wake, akatoka akenda mpaka kwa mji mwingine katika mji wa Makkata Mubaraka. Akaondoka yeye, huwa wa maahu Hajar zawjuhu, yeye pamoja na mke wake Bibi Hajar, wa maahu aulada, yeye pamoja na mtoto wake Ismail, wakahamia katika ardhi ya Makkata Mubaraka. Huko atakwenda kufanya ibada yake ya kumwabudu Allah, na huko atapata kuwalingania watu kuingia katika dini ya Islam. Ibrahim akaondoka huko kuelekea zake katika ardhi ya Makka. Alipofika katika ardhi ya Makka, Ibrahimu akamwacha mke wake pale, akamwambia mke wake, baki wewe na mtoto wangu hapa. Sasa falamma arada dhahab, sasa alipotaka kuondoka, qalat lahu zawjuhu, mke wake akamwambia, ya sayyidi ila aina, unakwenda wapi bwana wangu? Atatrukni min huna, unaniacha mimi hapa? Almakanu alladhi la maa fihi, sehemu ambayo haina maji, wala makana fi, wala haina makazi, wala mataa, haina sehemu ya kukaa vizuri, wala shams wala alhajar wala shajar. Alardu falata ya Ibrahima atatrukni min huna, unaniacha hapa? Fi makan au fi min huna amaraka rabbuk, hapa ndipo alipokuamrisha Mola wako. Ibrahimu akasema naam, amarani Allah huna, Mola wangu mimi ameniamrisha hapa, bakia na mtoto wangu katika hii ardhi. Akabakia pale Sayyida Hajar pamoja na mwanawe Ismail. Ibrahimu akaondoka kwenda zake kufanya ibada ya da'wa katika miji mingine. Wakati amekaa pale anasema idhan la yudhi'ana, hata hivyo Ibrahim hatatuacha, hatatuacha. Ibrahimu atarudi tu, atarudi tu kwetu sisi. Anajipa tamaa Bibi Hajar kwamba Ibrahim yauman sayaudu alaihim, atakuja kurudi kwao. Wakiwa amekaa sasa pale Saida Hajara yeye na mwanawe Ismail, Faatisha Ismail marratan, mara Ismail akaanza kupata kiu. Kiu kikampata kwelikweli Sayyiduna Ismail alayhi salatu wassalam, kiu kubwa. Wa huwa saghir, ni mtoto mdogo, la yastatiu an yahmila atishi, hawezi kuihimili kiu yake Ismail. Sasa atafanya nini Ismail? Hapo ndo kikampata kizaazaa Bibi Hajar. Wa kana yuhajir au wa kana yajri min safa al-ardhi ila al-marwa, wa kana yajri min marwati al-ardhi ila Safa, anazunguka Safa na Marwa tu, anatoka zake Marwa anakwenda Safa, akatoka zake Safa kwenda Marwa, anayetafuta maji kwa mtoto wake Bibi Hajar. Mwisho akashindwa, faaisat ala nafsiha, nafsi yake ikakata tamaa, akamwangukia mtoto wake. Mara wakati anamwangukia mtoto wake, fabarakallahu ala rijlaihi Ismail, Mwenyezi Mungu kwa baraka zake katika miguu ya Ismail akakitoa kisima cha maji ya Zamzam, maji yakawa yanatoka. Bibi Hajar akiinua macho yake anaangalia maji yanatoka, akayapapia maji yale kwa kumpa mtoto wake na akayanywa yeye. Ni mtu aliyakosa maji kwa kipindi kikubwa, kwa sababu ardhun laisa fiha albahrun wala bi'run, laisa fiha annahrun wala shajarun, laisa fiha alhayawanun wala basharun, hakuna bahari wala mito, hakuna maji wala mito, hakuna miti wala mimea, hakuna watu wala wanyama. Ni ardhi ambayo iko tofauti na vile zile fikra za watu zilizokuwa zinawapa katika ardhi ya jangwa kwamba watapata maji. Yanatoka maji katika ardhi hii. Kamnywesha mtoto wake akanywa na yeye, akatengeneza kisima maalum, na ndio haya maul baraka. Hal sharabta mau zamzama, tayari umeshakunywa maji ya Zamzam ewe msikilizaji? Kama hujayanywa maji ya Zamzam, waambie waliokuwepo haji watakaporudi wakuletee maji ya baraka. Mtume anasema almau baraka mau zamzama, fayadu llaha man shuriba lah, aombe basi mwenye kuyanywa maji yale, aombe dua kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuyanywa maji ya Zamzam, dua yoyote itakuwa ni mustajaba alai, ni yenye kujibiwa kwake. Ni maji ya baraka, ni maji ya historia. Baada qalil faada Ibrahim, akarudi zake Ibrahim, walaqiya Ismaila walaqiya Hajara, akamkuta Ismail, akamkuta bibi Hajar kwa muda kipindi alichoacha amewamisi watu wake na akarudi nao. Ibrahim wa kana yuhibbuhu waladahu mahabbatan kubra, alikuwa akimpenda mtoto wake mapenzi makubwa sana, kwa sababu Allah alimpa mtoto Ibrahim akiwa na umri wa miaka 83. Miaka 83 mtu anamuomba mtoto, rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin. Wewe umeoa juzi tu hujapata mtoto unalalamika. Usilalamike kwa hayo, muombe Mwenyezi Mungu akupe katika watoto waliokuwa wema, sio tu mtoto, lakini muombe Mwenyezi Mungu katika watoto wema. Hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Mwangalie Zakaria. Zakaria alimuomba Mola wake ampe mtoto, lakini alimwambia vipi? Alimwambia vipi Mola wake? Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe kutoka kwako kizazi kilichokuwa bora. Mitume wanaomba wapatiwe kizazi kilicho bora, watoto walio bora. Sasa wewe na mimi unataka tu mtoto pasi na kumwomba Mola wako? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe katika waliokuwa wema. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan hafiya qala rabbi wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Rabbi, mifupa yangu ishakuwa haiwezi tena. Inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya, Nimekuomba sana, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, nipe mimi mtoto atakayenirithi. Anamuomba Mola wake mtoto, na yeye Ibrahim miaka 83 hajapata mtoto, anamuomba ya Rabbi habli minas salihin, Mola wangu nipe katika watoto wema, watoto watakaofanya matendo mema. Kashampa. Kana Ismaila nabiyan halima, alikuwa ni mtoto mtume aliyekuwa mwema, alikuwa ni mtoto mkarimu mbele ya kila mmoja anayekuwa anasimama naye au atazungumza naye. Huwa nabiyullah Ismail sidikan wa'd wa kana nabiyya. Ismail, wadhkur fil kitaba Ismail, mkumbuke Ismail alikuwa ni siddiqa wa'd, ni mtu aliyekuwa ni mkweli katika maneno yake, alafu mtu aliyekuwa amekuwa na istiqama katika moyo wake, Sayyiduna Ismail alayhi salatu wassalam. Sikiliza ayatun karima, matukio yaliyotokezea baada ya kuonesha mapenzi ya dhati Sayyiduna Ibrahim kwa mtoto wake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli minas salihin. Fabasharnahu bighulamin halim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha'a Allahu minas sabirin. Falamma aslama watallahu liljabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. صدق الله. Angalia alkalamu layin alladhi nazzala Allahu ala alkitab alkarim, maneno matukufu laini kabisa ambayo ilikuwa ni hiwar baina Ismaila wa baina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ni maneno matukufu kabisa na ilikuwa ni mambo makubwa yalimtokezea Sayyidina Ibrahim. Dhata lailatan, siku moja katika usiku wake alipolala Sayyidina Ibrahim, raa fi manamihi annahu yadhba ibnahu, anamuota Ibrahim mtoto wake anamchinja. Sasa falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofikia sasa umri wa kwamba anatembea tembea naye, anaweza kuzunguka naye hapa na hapa, qala, akamwambia siku moja Ibrahim baada ya ndoto hii kumrudia mara kadhaa katika usingizi wake, ya bunayya, e mwanangu, inni, hakika yangu mimi nimekuota wewe, inni, hakika yangu mimi, ara fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara, nimeona katika usingizi wangu ninakuchinja, unalionaje swala hili? Inni ara fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara, nimeona katika usingizi wangu mimi ninakuchinja mtoto wangu, unalionaje swala hili? Wa ru'ya nabii wahyun, ru'ya al-anbiya wahy, na ndoto za mitume ni wahi, hauwezi kuoteshwa na mashaitanu lainin. Fandhur madha tara ya bunayya, unalionaje hili suala mwanangu?
Yuridu istishwara bainahu wa baina ibnahu, anataka ushauri kutoka kwake na kutoka kwa mtoto wake. Unalionaje? Ingekuwa mtoto wa leo pale anaambua kama hivyo, anasema baba, tayari tayari kichwa kishakuvurugika baba, hebu niache kwanza. Na mtoto haturudi wiki nzima, utamtafuta wapi alikokuwepo. Lakini sikiliza maneno ya Sayyidina Ismail, anasemaje kwa baba yake? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. If'al ma tu'mar huwa amrun min Allah. Abi, hiyo ni amri kutoka kwa Allah, fanya kama ulivyoamrishwa, fanya kama ulivyoamrishwa baba yangu. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata mtoto wako mimi biidhnillah, kwa matakwa ya Allah nitakuwa katika waliokuwa wenye subra, nitasubiri katika nafsi yangu, nitasubiri. Ya abi if'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa. Kana Ismaila waladan saghira lakini kalamuhu kabira, alikuwa ni mtoto mdogo tu Ismail, lakini maneno yake ilikuwa ni maneno makubwa, maneno ambayo yakujafak, maneno yalikuwa yamemvuta baba yake. Sasa Ibrahimu alayhi salatu wassalam, fa akhadha bisikinihi huwa wa ma'ahu waladah, akachukua kisu chake akamchukua na mtoto wake, halafu akaenda katika maeneo ya ardhi ya Mina. Alipofika katika ardhi ya Mina, hapa sheitani lainin alikuwa akimjia mara kwa mara. Akachukua Sayyidina Ismail mawe saba akamrembea nayo huyu Jamaratul Aqaba, akamrembea nayo huyu Iblis ili apate kutuweka katika ile sehemu ambayo anataka kuifanya au amri ambayo anataka kuifanya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim akachukua kisu sasa, akataka kukiweka kisu kile maudhia hulqumi Ismail, katika sehemu ya shingo ya Nabiyullah Ismail, akakiweka kisu kile. Sasa akiwa anataka kuchinja, falamma arada an yadhbaha waladahu bihulqumihi, akawa anataka kumchinja mtoto wake katika shingo yake. Arsala Allahu ala Ibrahima Jibrilun huwa wa ma'ahu kabshun min aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Ibrahim, la tadhbah waladak, la tadhbah waladak, idhbah hadha, idhbah hadhihi alkabsh min aljanna. Ewe Ibrahim, usimchinje mtoto wako tena, mchinje huyu kondoo anayetoka peponi, mchinje mtoto huyu. Akaokoka Ibrahim kumwokoa mtoto wake Ismail katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akachinja. Badala ya kuchinja mtoto akawa ni mwenye kumchinja kondoo kutoka peponi. Hunak, angalia hapa, anna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana yuridu an yara ala qalba Ibrahim, alikuwa anachokitaka kuangalia moyo wa Ibrahim, anna Ibrahima yuhibbu Allah au yuhibbu ibnahu, Ibrahimu anampenda Allah au anampenda mtoto wake. Famtahana Allahu ala Ibrahim, ndio maana akampa mtihani Mwenyezi Mungu Ibrahim ili apate kujua anna Ibrahima yuhibbu Allah au yuhibbu ibnahu, Ibrahimu anampenda Allah au anampenda mtoto wake. Sasa hapo ndipo Allah akajua kwamba anna Ibrahima yuhibbu Allah min hubbi ibnahu, anampenda Allah kuliko mapenzi ya mtoto wake. La ta'ati almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, usimtii kiumbe kwa kumwasi Allah. Ibrahimu alionekana karudi nyuma kidogo katika mapenzi ya Allah kama anavyompenda mtoto wake. Sasa Allah akataka kumpa mtihani, amuoneshe na unanipenda mimi au unampenda mtoto wako. Kuna watu wana mapenzi mazito na watoto wao kulikoni wanavyompenda Allah. Mpendeni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hatopendwa au hatampenda mtu wazazi wake wawili na kila alichokuwa nacho vyote kama nitakavyokuwa napendwa mimi zaidi katika nafsi yangu, nafsi yake. Ma ahabbani au ma ahabba mri'in min walidihi wa waladihi, mimi nitapendeza zaidi Kwa mtu kulikoni watoto wake na wazee wake. Kwa hiyo sasa mtume apendeze mwanzo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na Allah alikuwa anampa mtihani Sayyiduna Ibrahim, akaokoka kwa kabshun min aljanna, kwa kondoo kutoka zake peponi, kondoo yule akachinjwa. Sasa kwa nini wewe usichinje katika yaumu Eidul Adha? Nenda kachinje katika Eidul Adha. Msikilize mtume katika hadith, miongoni mwao anasema vipi? Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ma min amali ibn adama yawma nahri, katika matendo yote atakayoyafanya mwanadamu katika siku za kuchinja, ahabba ila Allah, yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu, min iraqati dam, lakini jambo linalopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kitendo cha kumwaga damu katika wanyama waliohalalishwa. Katika wanyama waliohalalishwa, tendo hili linapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu. Ahabba min Allahi min iraqati dam, matendo yote yanapendeza kwa Allah yaliyokuwa mema, lakini kile kitendo cha kumwaga damu kwa mnyama aliyohalalishwa, kondoo, mbuzi, ng'ombe na ngamia na wanyama waliohalalishwa wote wale, ukimwaga damu yao inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anaangalia kwamba kumbe umefuata amri ile aliyoitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia hapa, wanyama hao ambao tutakuwa tunawachinja, la yati yauma alqiyama, watakuja wote kesho kiyama, bikuruniha, wakiwa wana pembe zao kichwani, wa atlafiha, wakiwa wana kwato zao ambazo mmezitoa, wa shaariha, na yale manyoya ambayo mumeyachuna kutoka katika ngozi zao, yote yatarudi katika kila kimoja katika position yake. Biquruniha, pembe mlizozitoa mkafanya mambo yenu, mkazifukia, mkazitupa, zitarudi. Wa atlafiha, kwato zao zitarudi. Wa shaariha, na yale manyoya yao ambayo mumeyatoa mkatengenezea mlivyovitengenezea, mkayapeleka mlikoyapeleka, basi vyote vitarudi katika kila kitu na position yake kesho kiyama. Vitakaporudi na zile damu ambayo mmemwaga, wa aina dam, na ile damu ambayo mmemwaga, la yaqa'u min Allahi bimakanin qabla an yaqa'u min al-ardi, damu ile itakwenda itapata position katika sehemu ya Allah subhanahu wa ta'ala alipoipangia damu ile inayochuruzika kutoka katika mnyama anayechinjwa ifike katika sehemu kabla haijafika sehemu ya ardhini duniani. Mnyama tunamchinja duniani, tunamuona damu inachuruzika inaenda zake ardhini. Sasa kabla an yaqaa min al-ardi la yaqa'u min Allahi bimakan, damu ile kabla ya kufika katika ile ardhi inapita damu ile kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ambayo tayari Allah kashaiwekea sehemu hiyo ikae damu hiyo mpaka kesho kiyama. Na kesho kiyama mtaikuta, fa ahsinu biha wa tayyib. Sasa fanyeni wema katika yale mnayoyachinja, fanyeni ihsan katika kile mnachokichinja. Inna Allaha kataba ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu kaandika kufanya ihsani katika kila jambo. Idha qataltum faahsinu alkitla wa idha dhabahtum faahsinu dhibha, mkichinja basi kuweni na wema katika kuchinja kwenu, na mkiua fanyeni ihsani katika kuua kwenu, kwa sababu inna Allaha kataba alihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu kaandika ihsani katika kila jambo. Walimuona Mtume masahaba anachinja chinja kila siku ya yaumu Eidul Adha, anachinja tu, akisha kurudi salatul Eid anachinja. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma lana al-adahi, hivi ni nini hii unachochinja chinja? Kuna faida gani hasa tutaipata tukiwa tunachinja na sisi? Mtume akawaambia, sunnata abikum Ibrahim, ni sunna ya baba yenu Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wakamwambia tena, wama lana minha, sasa katika kuchinja tutapata faida gani? Mtume Muhammad akawaambia, bikulli sha'ratin hasanatan, katika kila unyoya mmoja, kila unyoya mmoja katika mnyama yule utapata jema moja. Angalia, unyoya mmoja una jema lako moja. Wama aktharu min sha'riha. Sasa hawa ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia wana manyoya mangapi katika mili yao? Kila mmoja unapata 100, unapata thawabu yako. Sasa bikulli sha'ratin hasana, kila unyoya mmoja utapata wema mmoja. Wakauliza tena, fasufufi, kuna wanyama wengine ya Rasulullah wanatoka katika mili yao sufi.
Mtume akawaambia bikulli sha'ratin min sufufin hasanatun, na kila unyoya mmoja katika lile sufi basi pia kuna jema lako moja. Angalia unapata thawabu za kiasi gani utakapomaliza hichi kitendo cha udhiya cha kuchinja. Kwa nini usichinje Muislamu? Kazi kwako sasa, nuia katika nafsi yako kwenda kuchinja. Sasa yule ambaye atanuia katika nafsi yake kwa ajili ya kuchinja, mambo yafuatayo asiyafanye. La yu'khadhu ala sha'rihi shay'an, asichukue katika nywele zake chochote, wala min adfarihi, wala katika kucha chake, wala katika kucha zake, hata yudahi fi wakti al-udhiya, mpaka umpambaukie yeye ule wakati wa kuchinja. Hapo atakata kucha zake na atakata nywele zake. Katika hadithi ya Ummu Salama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raaitumul hilala dhulhijja, mkionana na mwezi wa Dhulhijja, mkionana na mwezi wa Dhulhijja, Mtume anasema vipi? Wa arada ahadukum an yudahi, halafu mmoja katika nyinyi akaja akataka kuchinja, fala au falyumsik, azuie min sha'rihi wa adfarihi, falyumsik min sha'rihi wa adfarihi, azuie nywele zake asikate, wala kucha zake asizikate. Idha arada ahadukum an yudahi falyumsik sha'rihi wa adfarihi, mmoja wenu akitaka kuja kuchinja katika yaumul Eid al-Adha, basi asije akakata katika nywele zake kitu, wala asije akachukua katika kucha zake kitu, aache hivyo hivyo mpaka siku ya yaumul Eid al-Adha. Pale akisha kumaliza kuchinja atakata. Na kuchinja ni kama maruf, inakuwa ni baada salatul Eid, alafu hapo watu wanaingia katika tendo la ibada ya kuchinja, alafu baada yake wenye nywele zao wataenda kuzikata, wenye kucha zao kubwa wataenda kuzikata. Ni kwa nini hivi? Kwa sababu hivi utakuwa una tashabuhu bil muhrim, utakuwa unashabihiana na wale watu waliokuwepo haji, utakuwa wewe na wao ni sawa kabisa. Sasa je, ikitokezea kucha zako umezikata na nywele zako umezikata na ushanuia kwenda kuchinja, kitu gani utafanya? Anasema msemaji, ikiwa utafanya matendo hayo, basi fastaghfir li rabbik, mtake msamaha Mola wako, wala fidia. Hapatakuwa na fidia, mtake tu msamaha Mola wako kwa kitendo kile, hakuna fidia. Lakini waliokuwepo haji watakapokosea katika matendo hayo, watatakiwa wafunge kule siku 3, halafu wakija zao huku wafunge tena thalathati ayamin fil hajji wa sab'atun idha raja'tum, wafunge kule siku 3, 7 akirudi hapa, wakikosea masharti ya haji. Kwa hiyo wewe uliokuwepo hapa, basi tenda matendo hayo, na hiyo ndio historia fupi ya kuchinja, na hiyo ndio historia fupi ya dira nzuri ya Muislamu na mwelekeo mzuri wa Muislamu, na hiyo ndio uzuri wa Uislamu. Mimi na wewe tunasubiri nini isipokuwa kunuia kuchinja? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.